Siku ya leo tuko maeneo fulani amazing sana, maeneo ya Olympia. Tuko tunapiga picha za mnato, lakini DSS TV inahusika sana time kama hizi hapa. Tuko na mabinti pamoja na brother Men ambao walikuwa wanafanya kipaimara siku ya leo katika kanisa la Anglican Diocese ya Tunduma. Nitakwenda kuzungumza nao mawili matatu. Mzima?
Mzima.
Uko poa?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Edson Bahati Masoko.
Unaitwa Edson Bahati Hebu tuambie unajisikiaje baada ya kipaimara siku ya leo?
Masoko. Najisikia vizuri. Najisikia vizuri tena nimefurahi sana.
Umefurahia sana kipaimara siku ya leo. Kipaimara ni matayarisho ya nini labda?
Ni kufanywa imara na Roho Mtakatifu.
Kufanywa imara na Roho. Ni kitu gani ambacho waliwafunza ambacho kimekukaa akilini kabla ya kipaimara cha leo?
Ni amri za Mungu na wokovu katika Roho Mtakatifu.
Amri 10 za Mungu na wokovu katika Roho Mtakatifu. Ni amri gani ambayo wewe unadhani imekukaa vizuri kabisa kichwani kwako?
Msijifanyie sanamu ya kuchonga mkaiabudu.
Msijifanyie sanamu ya kuchonga mkaiabudu. Ni amri ya ngapi?
Ni amri ya pili.
Asante. Mambo dada?
Poa.
Marhaba, mzima?
Mimi mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Idrisa Ibrahim Chengula.
Idris Ibrahim Chengula. Unajisikiaje siku ya leo baada ya kipaimara?
Najisikia vizuri, yani nimefurahi kweli kweli.
Wakati kipaimara kinaendelea pale ndani, askofu alikuwa anazungumza. Ni somo gani ambalo umelielewa kupitia askofu?
Ni Luka 19 mstari wa kwanza.
Hiyo Luka inasemaje? Luka mstari wa 9, Luka
19 mstari wa kwanza.
Luka 19 mstari wa kwanza. Kifungu kinasemaje?
Nasema Simeoni alipanda juu ya mkuyu kumwangalia Yesu.
Na wewe unataka nini sasa?
Na mimi nataka niwe kama Yesu alivyo.
Naitwa Regina Edson Masoko. Ndio.
Ni dada yake na Idris au ni mama mdogo wake, bibi yake au nani yake?
Na mimi mama yake.
Mama yake mzazi.
Mama yake mzazi, mama yake kipenzi, mama yake mzazi.
Na brother Meni?
Ni mama yake jamani, mtoto wangu wa kwanza huyo jamani.
Hebu ulifikiria nini mpaka kuamua kuwapeleka watoto kufanya kipaimara?
Kwa kweli namshukuru Mungu. Yaani nataka wanangu washike neno, yaani washike neno. Unajua watoto wanatakiwa waongozwe kwa Roho Mtakatifu. Nilipenda yani wanangu wawe wanaongozwa kwa Roho Mtakatifu. Na ndio maana nilifikiri wanangu walishike neno, waongozwe kwa Roho Mtakatifu katika mambo yao yote katika dunia hii.
Na kweli watoto wako nimeona kuwa wanaweza kulishika neno kwa sababu nimemuuliza binti kuhusiana na somo ambalo amelifundisha askofu siku ya leo kanisani na kanijibu kuwa Luka mstari wa 19 kifungu gani sijui.
Luka mstari wa 19 kifungu cha
Wazazi tunawajua ni wasahaulifu kwa sababu wana majukumu mengi.